Karibu Tuzo Online.
Kama hivyo zimetamatika katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Timu ya taifa ya Tanzania wameondoka wakiwa mkiani dhidi ya Uganda the Cranes kwa bao 1-0. Tuambie mchezo ulionaje ndani ya dakika 90?
Mchezo before hata hujachezwa ulikuwa ni mchezo mgumu sana. Niliutarajia hivyo, lakini ukienda kwenye analysis ni mchezo ambao kila timu iliuhitaji zaidi ili iende kuwasaidia kwenye table, kwenye group. Na timu ya taifa ya Uganda, naweza nikasema leo Mwalimu Micho kutokana na umuhimu wa mchezo huu aliweza kutulia na tactically alimzidi Adel Amrouche, na ndio hicho ndio kigezo kikubwa mimi nitakitumia leo kuzungumzia huu mchezo, kwa sababu unaona Tanzania walianza kwenda kufanya mashambulizi ya haraka ndani ya dakika za mwanzo kwa ajili ya kupata goli, lakini hawakufanikiwa. Hii inatokana na utulivu, kwa sababu Uganda leo walikuwa wanacheza 4-4-2. 4-4-2 lazima uwe na viungo wawili watulivu, wabunifu. Mchezo uliopita Bobosi Byaruhanga hakuwepo, lakini leo tumemwona ameingia pale katikati akishikana na Khalid Aucho. Uganda wamecheza kwa discipline kubwa, wameendana na mfumo, wameiheshimu Tanzania. Na baadaye kabisa jioni, baada ya kuona sasa tumeshatulia, Micho akatulia akafanya sabu za maana, anamuingiza bwana mdogo Travis Mutyaba aende akachangamshe zaidi eneo la mbele pale la timu ya taifa ya Uganda. Anamuingiza mshambuliaji alienda kufunga goli Rogers Bayo ambaye ameenda kutuadhibu, kwa sababu zilikuwa ni nyakati sahihi. Kwanza kutokana na umuhimu wa mchezo kwa timu ya taifa ya Uganda aweze kulinda matokeo yaweze kumfeva, alafu baadaye sasa ndo aende kutafuta matokeo ya pointi 3. Kwa hiyo mpaka hivi sasa kila timu ina pointi 4, negative 2 kila timu. Kwa hiyo kila timu itakayofanya vizuri kwenye michezo yake miwili iliyobakia ndio itapata nafasi ya kufuzu.
Pengine mwalimu, labda mabadiliko ambayo aliyofanya baada ya kumtoa Mzamiru Yasin Selemba na kumuingiza kwake Faisal Salum Abdallah Feitoto, kipi haswa ambacho mwalimu alikiona pengine Faisal alikuwa nacho na pengine angeenda kumofa zaidi kuliko Mzamiru Yasin?
Timu ya taifa ya Tanzania leo tactically kama nilivyosema mwanzo ilizidiwa kidogo kwenye eneo la kiungo. Ubunifu kutoka kwenye eneo la midfield kwenda mbele ndio ilikuwa tatizo, lakini backline leo ya timu ya taifa ya Tanzania ilikuwa vizuri sana. Tena mchezaji wangu bora wa mchezo Novatus Dismas aliweza kuclear makosa mengi sana kwa upande wa timu ya taifa ya Tanzania. Kwa hiyo mwalimu Amrouche naona alikuwa amegundua ni nini timu yake inafeli. Kwa hiyo alijaribu kwenda kutafuta ubunifu, kwa sababu Mzamiru Yasin tunajua majukumu yake akiwa kwenye eneo la kiungo ni kukaba zaidi. Kwa hiyo alijitahidi, alifikiria zaidi nifanye nini ili niweze kuifungua safu ya ulinzi ya Uganda. Kwa hiyo ndio maana zile sabu uliziona akajaribu kumuingiza kidogo Faisal, kwa sababu Faisal kabla ya sakata lake la Young Africans alikuwa ni namba 10 mzuri sana, ni moja ya namba 10 bora kabisa kwenye ligi yetu. Kwa hiyo aliamini kwenye hilo ubunifu zaidi, kwa sababu ubunifu ulikuwa unaonekana ni mdogo. Kwangu mimi naona kwenye nyanja hiyo ile substitution aliyofanya mwalimu Amrouche.
Pengine labda mabadiliko mengine ambayo alifanya kwa Mohamed Hussein Tshabalala na kuingia kwa Edward Charles Luende, kipi mwalimu haswa alikiona?
Inawezekana mwalimu alikuwa na kitu ambacho hajakiona kwa Mohamed Hussein. Naona mashabiki wengi sana wamelaumu, kwa nini unamtoa Tshabalala unamuingiza Luende? Lakini kwenye football siku zote substitution huwa ni kamari. Yaani unaweza ukamuingiza mchezaji kwa ajili ya kwenda kutimiza majukumu kadhaa lakini asiyatimize. Na unaweza tukaona sisi hapa Mohamed Hussein alikuwa anacheza vizuri, lakini inawezekana baadhi ya majukumu ambayo alitumwa na mwalimu, mwalimu alikuwa yaoni, alikuwa anaona hayafikii. Kwa hiyo alijaribu kidogo kuswitch na kumuingiza mtu mwingine. Na Niger nafikiri walipata sare ugenini, na hii michezo miwili mpaka hivi sasa kwenye kundi kila timu na negative 2. Na kigezo cha kwanza endapo timu zitafanana kwa point, kigezo cha kwanza ni head to head. Head to head kila timu imebalance, 1-0 away timu imeshinda na nyingine imeshinda away. Kwa hiyo hapo kitakachokuja kuangaliwa endapo matokeo yataenda hivi hivi, yule atakayepata magoli au uwiano mzuri wa magoli namuona atasonga mbele. Na mnyonge anaonekana kwenye kundi ambaye anaonekana kila timu inamudu ni timu ya taifa ya Niger, kwa sababu sitegemei timu ya taifa ya Uganda itaenda kupata matokeo mbele ya Algeria au sisi Tanzania.